Na ujue ya kwamba wewe si wa kwanza kupeanwa hiyo kazi. Tulikuwa na wengine mbele yako na tutakuwa na wengine nyuma yako. So ukiwa na nafasi umepewa kazi, mpaka usaidie watu wako, mpaka ulinde watu wako. Na wewe wakati ule hutakuwa kwa mamlaka, wengine watakuwa kwa mamlaka, pia wewe hao watalinda wewe. Na mjue ya kwamba hii serikali tuna mambo mengi ambayo inasumbua wananchi, na wanaleta polisi kumaliza pesa hapa, na shida ni nyingi kabisa. Shule zimefunguka wiki hii, na ukiangalia hakuna school fees kwa watoto wetu, hakuna walimu wa kutosha katika secondary schools, na mtu analeta polisi kumaliza wakati hapa. Hiyo ni aibu kubwa, na ule amefanya hivyo ashindwe. Ashafanya nini? Shetani afanya nini? Bas, nikimalizia, nyinyi watu wa Jaluo, nyinyi mnacheza na uongozi katika nchi hii. Sisi wengine tumepaki, tumesimama na baba miaka hii yote. Kule Western ni ODM. Tuna wabunge 22 kule Western. Kwa wale wabunge 37, 22 ni ODM. Mumesikia yoyote huko Western amehama au amejaribu kuhama? Kwa sababu akijaribu kuhama aweza hata kutoka Nairobi arudi nyumbani. Lakini hapa mna wabunge karibu 8 ambao wanasaliti baba, na nyinyi bado mnacheka tu nao, mnacheka tu nao hapa eh? Ni kwa nini nyinyi wakati wa uchaguzi muangalie wale wabunge ambao hawawezi kusaliti chama? Saa ya chama wanajifanya ni wazuri, saa ya uchaguzi wanatoka kule Nairobi na pesa mingi kudanganya nyinyi. Mkawachagua, wanachukua mwenendo mwingine. Hiyo ni aibu kwenu. Muige mfano ya watu wa Western ambao mbunge yoyote ambaye amechaguliwa kwa chama cha ODM akienda kando, mimi Oparanya niko hapa checkpoint kuona ya kwamba yeye anatii sheria ile ya chama na ana mambo ya ODM anaendesha vile inatakikana, na pia anaheshimu mkubwa wetu ambaye ni Raila Amolo Odinga. Kwa hivyo Western ni ODM na tutaendelea kuwa hapo hapo hapo. Tangu Raila aanze kusimama urais, Moi peke yake ndiye alimshinda 97. Kutoka 97 hii kura yote amesimama, ameshinda wale wote amekombana nao ama compete nao kule Western hii miaka yote. Na hata kama atasimama 2027, nataka nisimame mbele yenu nimhakikishie ya kwamba atashinda kule Western, kwa sababu sisi kama jeshi lake tuko kule kuona ya kwamba tunaangalia maslahi yake. Na mimi vile mnajua, nimesimama na yeye miaka hii yote, nimekuwa mtu wa mkono wake, na nataka nimhakikishie na mimi nitaendelea kuwa mtu wa mkono yake mpaka wakati ule atasema Oparanya, sasa naona pengine naweza kuendelea mbele na mimi nastaafu. Basi wakati huo ndio tutakuwa tunaongea. So tuko pamoja. Kuli halala. Watu na Waluhya hapa tulalala. Basi nataka nichukue nafasi hii kwa sababu muda unaenda unayoyoma.